Na vinywa zetu zinaweza laani na zibariki. Eh? Hasa ukisema aliyekuwa, kuna spirit inatembea tu hapa inakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu utakuwa sawa.
Amen.
Vile ambavyo vilipotea, analeta uregesho, analeta uregesho.
Amen. Amen. No.
Okay, Clinton.
Yeah.
Nimedecide kubaki nyuma ndo at least we get to talk.
Mhm.
Mi nimebaki hapa nyuma ndo at least tuongee, at least uniforgive tu.
Mhm.
Like, okay, kukuja hapa na Raf nilikam ndo ni clarify hizo mambo ya hiyo do. So kubaki hapa kwangu, nimebaki hapa ndo
Mambo ya doo gani?
hiyo do yenye nilipatiana.
Oh, pesa, pesa, pesa.
Eh.
Okay.
So nilikuja hapa ni clarify, ndo nikuje na Raf, nilikuja hapa ni clarify hiyo mambo ya hiyo pesa.
Mhm.
Mm? Na sasa kubaki hapa, nimebaki ndo at least uniforgive.
Mm. Mhm.
Uniforgive cause mi pia sikukuwa najua kitu yenye ilikuwa inaendelea.
Mm.
Yes, mimi huendanga church, sijakataa.
Mm.
But wanasemanga mwenye ako church ndo vitu umfuatanga, like hizo mambo zeni. So like ilinifunga. Alafu pia wewe unaelewa. Ungekuwa kwa situation yangu, Ungekuwa kwa hiyo situation yenye niko, obviously hata wewe ungeona how comes all of a sudden nimeanza kuchange. So hivyo ndo pia mimi niliona all of a sudden umeanza kuchange, umeanza kucheat na sister yangu. Kidogo kidogo umeanza hivyo. So mi sikukuwa na hiyo hint. Na mi sikuwa na hint kwa mamangu.
Mm.
Mamangu ati anaweza fanya kitu kama hiyo. Of which hata sidhani, nishakwambia sidhani kama ni mamangu. So lazima tu niende ni confirm kama ni mamangu.
Mm.
Juu mama izifanyia mtoto wake vitu zenye mamangu amenifanyia.
Mhm. Okay, mi sina shida na hiyo, sina problem. Mi nilikusamea kitambo. Okay, mi kusamea si tumeshaongea nani akiwa hapa hivi. Sema but kitu naomba tu kitu sitaki ni kukumbuka mambo yaliyopita.
Hata mi sizitaka like
Kukusamea nao siwezi kataa kusamea, lakini sasa ni ile sitaki kukumbuka. Kwanza the love we shared. Mi vile nilikuwa nakupendanga, mi sitaki I don't want to remember anything.
okay, as for now mi na wewe hatuwezi rudiana, hiyo na hii ni kitu yenye iko. We can never get back with each other.
True, true, true.
But I just want us to be friends. Yenye hata ukitembea hapo nje, si ati utakuwa unanichukulia like I'm your enemy.
So you are friends already because ungekuwa adui yangu ungekuwa umekaa hapo. Ungekuwa umekaa hapo ungekuwa adui yangu.
No.
Mm.
Mtu hufanyanga hivi.
Mm.
Si ati unajua venye unaona, unasikia venye unaniongelesha like si we are friends already. Toka uende. Umekuja kufanya. Hiyo inaonyesha bado uko na kitu ingine umenishikilia. Na hiyo ndo mimi kitu sitaki. I don't want us to be enemies. Like sitaki hata ukiwapo nje unaanza kuambia marafiki zako, unaona we mwenye amepita hapo, huyo ex wangu, huyo ndo alifanya kila kitu ifanyike, nikuwe hivi, nifanye hivi. Hiyo ndo kitu yenye mimi sitaki. I want us to avoid that. Nataka tu ukiniona hapo nje unaniambia, "Maggie, mambo poa, uko aje, uko poa?" Pia tunaongea tu vizuri na life continues like that. But mi sijakuja hapa niseme turudiane. We can never get back to each other.
Okay. Acha nikwambie tu hivi, mimi kusema tu kweli Maggie, mimi nimekusamea na siwezi kuwekea grudge kwa roho. Siwezi. But my problem ni ile ile tu. Utanisaidia aje kutengeneza jina yangu? Jina tu. Alafu vitu zote zenye nimelost. Nimelost vitu mingi, sasa siwezi tembea ni. Watu wananiharibia jina, wananitusi. Siwezi enda nipate kazi mahali. Eh? Unaona? Nikienda kuomba mtu nisaidie hata jirani, nisaidie hapo hata 20 bob. Hata hakuna mtu ananipea, ananiambia wewe tumekujua, tumekuzoea. Sijui ni umezoea za kupewa. Sasa wewe niambie tu utanisaidia aje? Sasa sisi acha kusaidiwa support ya kilife, sijui nyumba ama nini. Support shida yangu ni ile yani as in nitarudije kuwa mzuri mbele ya watu, watu wanione. Nimejaribu hata YouTube wakati nikijaribu YouTube tu watu wananiambia sijui ai kwenda mjengo wewe ni mwanaume bure. Ah, as in hakuna mtu ananitrust. Hiyo ndo shida yangu, unaona? But mi sina shida na wewe forgiveness, but wewe pande yako nikuze tu mimi sijui utanisaidia aje, na ndio maana nasema I prefer to stay alone because hakuna mtu mwenye anataka kuniona. Unaona? Hakuna. Unajua sometimes mamaka anafanya ni regret kwa nini nilijuana na wewe. Though venye unasema mi venye nakujua najua usifanye kitu kama, lakini sasa I regret by the way. Kama singekujua hii yote ingenipata. Jina yangu ingeharibika.
Juu unajua vizuri nilikuwanga mtu nilikuwa nafanya kazi, hata sikuwa nimepata kazi ya maana, but nilikuwa mtu nifanye kazi kidogo nilete, tushare na kenye umeleta tuweke, tulikuwa tunaweka kwa meza tunapanga mipango yetu. Lakini how your own son in law surely Maggie, son wake in law mwenyewe.
That thing wasn't supposed to. Venye Selina anasema, hiyo kitu haikuwa inafaa kukujia wewe. Hiyo kitu ilikuwa inafaa niende katikati yangu na Celine. Furthermore, Celine akaulizwa, ayo unafaa urudi hata kwa hizo videos zenye tumeongea na Celine. Unafaa urudi ndo ujue kila kitu yenye Celine alisema hapo. Eh? Madhe akamuuliza ati nini, nani uko naye karibu? Sio wakati boy wake alikuwa ameshaenda shule, which ingekuwa kwa boy wake. So akasema ni nani ako naye karibu mwenye ako open na yeye sana. Si ni wewe ndo mlikuwa open na Celine sana. So that's why hiyo kitu iliamua watume kwako. But mimi sijafurahia na kitu madhe wangu alifanya. Hata pia mimi inaniuma juu wamefanya kila kitu yako imeharibika. But hata wenye wanawatch hizi mavideo sasa they already know it was not your intention. Haikuwa intention zako na haikuwa ni kwa raha zako. Kila mtu of which jina yako itakuwa tu sawa, itajisafisha.
How sure are you? How sure are you?
100% sure. Juu wale wenye walikuwa na kuhukumu, wenye watakuja tu kuona hiyo video tu watajua tu kumbe hizo vitu zilikuwa zimetumwa.
Na venye nimewalilia nilikuwa nawaambia msinihukumu, msinihukumu sijui ni nini, aki surely. Wewe watakusikiza aje? Mimi mwenyewe, okay, though nilikuwa kwa hiyo hali ya hiyo spirit ndani yangu, lakini nilikuwa na try so hard. Juu kale ka spirit ka Mungu alikuwa ndani yangu, najaribu kuomba msamaha wasikii. Kama mimi mwenyewe. Sa, okay, I don't know, mimi sina shida lakini just think tu, fikiria tu jina. Jina ni kitu ya maana sana. Hakuna kitu mbaya kama CV ya mtu kuharibika.
Obviously CV yako itarudi tu juu wenye wana watch tu obviously walishaona, walishajua hizo vitu juu kulingana venye ulikuwa unafanya. Hata pia mimi I really doubted it, but ningefanya, ilishafanyika, ilishafanyika. Ningefanya, hakuna kitu yenye ningefanya.
Okay. Mimi sina maneno na hata kitu kimenifungua roho zaidi. Wakati mwongeanga ukisema hapa sijui ati ye oh nikaa shughuliki nini nini. Kuna verse nilikuwa nasoma hapa na sijui ni Mungu ama. I hope pia ni poa tunaweza share na wewe juu sina maneno. Unaona hii verse imeniambia na nikaa Mungu ameniongelesha. Hii ni John chapter 1 verse 9. Na inaona inaniambia, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Unaona? Hii ndio verse Mungu ananiambia saa hii, imekuja tu yenyewe. Na ananiambia mtu akiconfess anafaa kusamehewa. Na pia naona pia sikuwa nimemalizia. Naona ananiambia pia and he shall clean our righteousness. Kwa hivyo mimi najua acha tu niombe tu Mungu atanicleania tu jina. Hata si lazima ni beg watu, nibembeleze watu. Mungu tu mwenyewe ndo naachia nicleanie hii jina. Mi pande yangu mimi sina shida. Hebu simama nikwambie. Just stand up. Mi sina shida na wewe. Mimi nilishakusamea, sawa? Sina maneno mimi.
Okay.
Lakini pia wewe kama unaweza yenyewe jaribu uongee na watu kwa social media zako huko kwa Raf, pia ongea na Raf, pia ongea na watu wake, waambie yenyewe mimi sina ubaya. Kusema tu ukweli yenyewe mi I just na yani sijui naambia aje. Okay, wenye watanichukulia wataamini ni sawa. Yenyewe mimi kenye nilikuwa nafanya sikuwa najua. Naomba tu yenyewe jina yangu tu yenyewe tu. Msinibebe hivyo mlikuwa mnanibeba. I'm a different person, na mtaniona from today. Asante, ni hivyo tu. Mimi sina maneno mengi na wewe.
Ni sawa, but nitarudi na pastor. Juu hata pia mi sijui kitu yenye sister yangu alinifanyia, like hata pia mi sijui kama pia mimi kuna vitu zenye nini, but nisikia Rafa amesema ati atakuja, obviously nitakuja na yeye. But nilisikia ulisema ati nisikuje, mtu asikuje. Let's just be friends, let's just be normal.
It's okay, ni hasira ilikuwa inafanya, lakini ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Acha kuja na pastor kwanza aombe, we shall see. Tutaona, acha tuachie Mungu kazi yake. Yeah.
Okay. I have nothing to say. See each other.